Viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam, siku nyingine ya Jumanne Oktoba mosi 2024. Kwa mara nyingine tena imekuwa siku ndefu, Luhaga Joelson Mpina dhidi ya waziri wa kilimo, waziri wa fedha, mwanasheria mkuu wa serikali na makampuni mengine saba binafsi. Kikubwa kilichopo hapa ni sakata la uagizaji, utolewaji wa vibali vya kuagiza sukari kutoka nje ya nchi. Kesi ya msingi ilikuwa inaletwa katika eneo hili. Awali ilitajwa ya kwamba pengine kesi yake na spika wa bunge ingetajwa katika eneo hili kwa maana ya kutolewa uamuzi, lakini kwa kuwa pande zote mbili ndizo zinazotekeleza kesi zote mbili ambazo zinamhusu Luhaga Joelson Mpina, wakakubaliana leo kujadili mapingamizi ambayo yamewasilishwa kwa upande wa jamhuri kwenye kesi ya pili ambayo inamhusu Luhaga Mpina na wengine ambao nimewataja hapo awali. Kwa upande wa jamhuri wamewasilisha mahakamani hapa mapingamizi takriban 15, lakini upande wa waleta maombi kwa maana ya mawakili wa upande wa Luhaga Mpina wamepangua hoja 13 kati ya hizo 15 zilizoletwa na jamhuri pamoja na kampuni nyingine saba ambazo zinatajwa kwamba zilikabidhiwa vibali kinyume na utaratibu. Lakini hata hivyo, kutokana na wakati kwenda na kutokana na muda kutokuwa rafiki, jaji anayesikiliza kesi hii ameahirisha shauri hili mpaka hapo Oktoba 15 majira ya saa 8 kamili mchana kwa ajili ya kuendelea. Na moja kazi ya kwanza ambayo itaendelea mahakamani hapa ni upande wa waleta maombi kwa maana wakiongozwa na Daktari Rugemeleza Nshala, wakili wa ambaye wanamtetea Luhaga Joelson Mpina, kuanza kumalizia kupangua hoja mbili kati ya hoja 15 ambazo zimewasilishwa na upande wa watetezi kwa maana ya jamhuri na makampuni mengine saba binafsi. Nje ya viunga vya mahakama hii tumezungumza na mawakili wa Luhaga Mpina wakiongozwa na wakili msomi Daktari Rugemeleza Nshala.
Leo ilikuwa tumekuja kusikiliza kesi ya Mpina dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na waziri wa kilimo, waziri wa fedha, kamishna general wa TRA, kampuni zile tatu ambazo zilipewa vibali vya kuleta sukari ambazo hazina sifa za kuleta vibali hivyo vya sukari hapa nchini. Kwa hiyo ilikuwa ni kesi ya kupinga ukatiba wa maamuzi yote ambayo yalifanyika chini ya serikali, waziri wa kilimo kutoa vibali, bodi ya sukari vile vile na yenyewe kutoa vibali vya sukari. Kwa hiyo lakini baada ya kuwasilisha maombi hayo ambayo ndugu Mpina aliyawasilisha hapa, basi serikali ikawa imeweka mapingamizi pamoja na zile kampuni zikawa zimeweka mapingamizi. Pingamizi kwa ujumla wake ni kama 13. Sasa leo ilikuwa ni siku ya kusikilizwa. Tumefanikiwa kusikiliza kwa upande wa serikali kwamba serikali na wale wa zile kampuni zile pingamizi zao zote 13 zimesikilizwa kwa upande wao. Sisi kwa upande wetu ilikuwa ni kazi ya kujibu. Tumeweza kufanikiwa kujibu 11, zimebakia mbili ambazo mahakama imeamua kwamba tutasikia siku nyingine, siku ya tarehe 15 tutaendelea. Hoja kubwa ilikuwa ni kwamba serikali walikuwa wanaona kwamba hatuna sifa ya mteja wetu Luhaga Mpina hana sifa ya kuja katika shauri hili. Sasa kwamba hatakiwi kufungua hii kesi, atakiwa aende pengine kwa waziri wa kilimo amlalamikie, alafu alikuwa pengine aende kwa hawa watu wa baraza la kodi, wakasema aende huko. Sisi hoja yetu ilikuwa ni kwamba tunazungumzia ukatiba wa matendo yaliyofanywa na waziri wa kilimo, bodi ya sukari na vile vile na waziri wa fedha pamoja na kamishna wa TRA kutoa vibali hivyo kwa kampuni hizi ambazo hazina sifa, na vitendo hivyo vya misamaha ya kodi imesababisha kwamba uchumi wa nchi umeguswa. Kwa hiyo waziri ndugu Mpina anapinga kwamba anasema matendo hayo yanakiuka ibara ya 27 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inamdai kila mwananchi kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unaendeshwa kwa umakini mkubwa, kana kwamba yeye ndio mwamuzi wa mwisho wa mustakabali wa nchi yetu. Vile vile kwamba inakiuka ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza na ya pili kwamba ambayo inataka kwamba kila mtu aheshimu sheria za nchi na katiba ya nchi. Sasa maamuzi yale yaliyofanywa yanakiuka sheria za nchi kwa sababu sheria ile ya viwanda vya sukari jinsi ilivyokuwa ilikuwa inasema kwamba kampuni pekee ambazo zinatakiwa kupewa vibali vya kuagiza sukari kutoka nje kunapotokea upungufu ni kampuni ambazo ni wazalishaji wa sukari. Haya ni mabadiliko ambayo waziri ndugu Luhaga Mpina alishiriki kuyapitisha mwaka 2020, lakini kwa namna ya ajabu basi vibali vikatolewa kwa namna jinsi vilivyotolewa na waziri wa kilimo na bodi ya sukari na wengine wote ambao tunaamini kwamba na vitendo vinakiuka uchumi wa nchi, kwa sababu ibara ya 27 ibara ndogo ya pili ya katiba inataka kwamba tuhakikishe kwamba uchumi wetu unaendeshwa kwa umakini mkubwa na kwa namna iliyo nzuri. Sasa maamuzi yale yote ukiangalia ujumla wake anasema kwamba Ni hujuma kubwa sana dhidi ya uchumi wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, na yeye kama raia hawezi kufumbia macho vitendo hivyo. Kwa hiyo mapingamizi yalikuwa yamekwenda hapo, na vile vile serikali ilisema kwamba tungeenda kwingine, kwamba kulikuwa na njia nyingine, kwamba angelalamika kwa waziri. Sasa tutamlalamikiaje waziri ambaye vile vile naye ameshtakiwa kwa sababu naye amekiuka sheria? Bodi ya sukari imekiuka sheria, Kamishna Jenerali wa TRA amekiuka sheria, waziri wa fedha amekiuka sheria, na vile vile hata mwanasheria mkuu na yeye alifumbata mikono yake akuchukua hatua zinazotakiwa kuchukuliwa kuhakikisha kwamba sheria za nchi na katiba ya nchi haikiukwi. Tunazungumzia kwamba katiba inaagiza kwamba uchumi wa nchi yetu uendeshwe kwa namna inayofaa, namna ambayo inahakikisha kwamba kuna kuwepo hakuna upotezaji au utapanyaji wa rasilimali za nchi yetu, utapanyaji wa fedha za nchi yetu. Sasa matendo yale yalifanywa na waziri wa kilimo Bashe, sijui Mwigulu Nchemba, kamishna jenerali, wote yale yalikuwa ni matendo ya kutapanya uchumi. Sasa ndio matendo ambayo anayaona, na hata bunge lilivyokuwa linafanya mambo ambayo aliyafanya ilikuwa ni matendo ambayo sio mazuri. Sasa yeye ameona kwamba kwa kuwa sheria ilikuwa wazi kabisa. Na napenda kuwakumbusha Tanzania, kuna waziri ambaye alikuwa waziri wa kilimo wakati uliopita alikataa hata kutoa vibali vya sukari kwa kampuni za ndani ambazo sio waagizaji, sio wazalishaji wa sukari, lakini alipata matusi kwamba stupid, ndio mtu ambaye anaongoza nchi. Sasa kuna ujue hapa kuna maslahi binafsi ambayo yanaonekana wazi wazi. Tukisoma hii kesi ni kwamba tunazungumzia kesi ambayo inagusa uchumi wa nchi na namna ya viwanda vya sukari na wale wazalishaji wa sukari katika nchi yetu wafanyeje kazi. Sasa hatuzungumzii kitu kidogo, nazungumzia uchumi wa nchi yetu, sio uamuzi wa serikali peke yake, ni uchumi, ni uamuzi wa kila Mtanzania, na kila Mtanzania amepewa jukumu la kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unafanya nini, unaendeshwa jinsi inavyotakikana. Ukiwa na madaraka ya ambayo tumeukasimu sisi kama wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza ya katiba A, tunasema kwamba lazima uendeshe kwa uchumi nani mamlaka yote unayopata kutoka kwetu sisi. Sisi kama wananchi sasa tuna haki hiyo. Sasa ndugu Mpina kwa kutumia madaraka hayo kwamba serikali inawajibika kwa wananchi, ndio maana amekuja mahakamani. Sasa wenzetu hawataki vitendo hivyo viojiwe, bali wanasema ungeenda kwingine. Yani kesi ya nyani umpelekee ngedere. Bashe ametoa kibali, si ndio? Alafu tena umfuate Bashe umlalamikie. Hii inaingia akilini? Sasa ni mambo ambayo kwa kweli wakati mwingine yanachefua na tunapoteza muda mwingi sana wa mahakama kuweza kuyajadili, lakini madhari yako hapa basi tutayachia mahakama iweze kuamua. Asante.